Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.
Mmoja katika makhalifa Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam al-Umawi, alikuwa khalifa huyu katika dola Ban Umayya, akawa anatoa khutba katika Aljumaa, akaanza kulia, akaachana khutba tena, akakaa analia kwa sababu anakumbuka kwamba yeye ni kiongozi na baadhi ya damu za Waislamu zimemwagika katika uongozi wake. Akaanza kulia, kisha akanyamaza, akatamka maneno haya: Allahumma inna dhunubi adhima, ewe Mola wangu, hakika madhambi yangu ni makubwa mno. Wa inna qalila afwika a'dham minha, lakini ule uchache utakaoutoa msamaha wako ni mkubwa mno kushinda madhambi yangu. Famhu biqalili afwika adhimu dhunubi, Mola wangu futa yale makosa yangu yaliyokuwa makubwa kwa uchache wa msamaha wako. Falamma balagha dhalika Hasan Basri rahmatullah alayhi, Hasan Basri aliposikia maneno haya ya mjinsi gani kiongozi anamuomba Allah toba kwa kulia kwa Mola wake, fabaka Hasan Basri, Hasan Basri akalia, akasema lau kana alkalam yuktab bidhahab, ingelikuwa maneno yanaandikwa kwa wino wa dhahabu, la yuktabu hadha alkalam, ingeandikwa kwa wino huu wa dhahabu. Kwa nini? Alikumbuka Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam, yale yaliyojiri katika uongozi. Na ndio vile Harun ar-Rashid alikuwa mwanachuoni wa kisaha, mwanachuoni fi zamani, khalifatul muslimin, zahid taqiyun, lakini wakati malakul mauti kamteremkia, anawaambia wale waliomzunguka, akhriju firashi ila sahan, toeni tandiko langu tafadhalini sana, lipelekeni pale kwenye ua haraka sana. Wanambeba kwenye godoro, hawezi kutaharak, anaondoka mpaka pale kwenye ua. Anasema, nionyesheni kaburi langu mnalichimba wapi? Wanamuonyesha kaburi lako lile pale. Anaambia, nionyesheni sanda yangu, nionyesheni sanda yangu. Wanaambia sanda yako ni hii hapa. Anatazama sanda, anatazama kaburi, anawatazama wafuasi wake, anasema ma aghna anni malia, mali yangu hainipi manufaa yoyote leo. Mali yangu, kila nilichokichuma leo hakinisaidii katika hali niliyokuwa nayo hii leo. Mali zote leo hazinifai kitu. Ma aghna anni malia halaka anni sultania, ukubwa wangu, heshima yangu, vyeo vyangu leo vimeondoka, na kwenda kwa Allah na sanda na amali zangu peke yake. Allah amekupa fursa ndugu yangu kuingia ndani ya Ramadhani, rejea, tubia,